RUBEN FM ndio imesaidia kidogo.
2018 ndio wameanza, lakini hii 2018 ilizidi.
Ni miezi kadhaa imepita tangu kituo hiki kuangazia uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na kampuni moja ya kuyeyusha vyuma eneo la Rurii. Hatua chache sasa zinaonekana kuchukuliwa ili kudhibiti hali.
Watu wameshalalamika sana mpaka kwa chief, chifu akakuja akaenda akaongea na wao. Ndio nimeona wameweka zile mabati ziko pale, lakini bado wanaachilia.
Lakini wakazi wa eneo hili wanazidi kuishi kama watumwa kwa taifa lao, taifa na ambalo lilipata uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Tunamshukuru Mungu kwa kutulete miaka 50.
Madhara ya uchafuzi huu yakianza kuwa bayana miongoni mwa wenyeji wa Rurii, ugonjwa wa kifua kikuu na kukohoa ukionekana kuwaathiri watoto wachanga vikali.
Wanakoanga sana, kwanza wanashikangwa sometimes kukohoa, homa hizo asifungui hapo, tunawapeleka tu hosi wakikohoa kohoa, mtu akienda kupimwa anapatikana ni TB.
Watu wazima pia hawajasazwa.
Hata mzee wangu ameshikwa na TB tu.
Samuel Kamau, mkazi wa eneo hili, ni mwenye machungu tele. Makali ya moshi unaotoka kwenye mabomba ya kuyeyusha vyuma si siri yamemwathiri. Kukohoa, kuumwa na kifua ni baadhi ya matatizo anayokabiliana nayo Samuel. Si hayo tu, mikono yake na sehemu zingine za mwili ngozi inazidi kuchumbuka, akitueleza masaibu anayopitia.
Kia nachukuna zaidi. Unaona hata hii ngozi inaendelea kutoka, natoka, lakini ingine inaendelea kwa sababu ya hii moshi.
Jane Wayua amejawa na wasiwasi chungu nzima, akiufananisha moshi unaotoka kwa kampuni hii sawa na sumu.
Hizo vumbi hiyo ya white white inakaa kama unga unga, hiyo ni sumu, sumu kabisa.
Bi Wayua amekuwa mgeni wa mara kwa mara hospitalini, familia yake imekuwa ikiathirika.
Huyu nishapeleka, hata huyu nikapeleka kifua, na hata kwa hii mboma iko zangi na hata si unaona moja ndio hii hapa.
Hofu ya wakazi inazidi kuongezeka, kampuni hii ikifanya shughuli zake usiku na mchana.
Usiku saa hii hawezi achilia, lakini mchana ndiye anaachilia kabisa. Yaani 24 hours hapa ndani. Si unasikia mashini ndio hiyo inaguruma.
Makali ya kemikali hiyo yakishuhudiwa hata kwa mabati na maji wanaotumia wenyeji wa kitongoji cha Rubena.
Kama huyo jirani wangu sijuzi ameweka mabati, ilikuwa Friday ameweka mabati mpya sasa. Sasa hizi ni January mwezi wa 6, hata yeye atatoa. Atatolewa iweke ingine. Juu hata kama ni maji umeweka hapo usahau kufunika. Hiyo maji mwaka tu huwezi oga nayo ama upige nayo. Si hiyo ukiweka hapa inatoanga fofu kama ya omo.
Moshi huu unapoanza kutoka, inabidi wakazi kutoroka makwao na kutafuta hifadhi maeneo badala hadi hali itakapotulia.
Saa zile inakuja saa kama tuko hapa, unafaa unatoka unaenda huko juu. Hiyo kitu kwanza iishe ndio urudi. Juu ukikaa na mtoto mdogo kama huyu hapa, ataanza kukohoa. Saa zile wameachilia saa 9, alitoa hiyo mtoto hapa mpaka huko juu. Kakaa huko mbandu huko. Lazima utoke. Huwezi kaa hapa. Vinaingia mpaka kwa nyumba, hata huwezi kupumua.
Wakazi wakiogopa kulalamika kwa uongozi wa kampuni hii kwa hofu watatiwa mbaroni na kufurushwa eneo na ambalo wameishi kwa miaka na mikaka.
Huwezi enda kusema kitu kama hiyo. Utasema kama wewe nani? Huwezi. Hao ni watu wako na pesa na sisi ni maskini. Ukienda kulalamika hapo kwanza dakika 5 haiwezi isha, utaona polisi hapa amekuja amekuweka pingu unapelekwa hapo ndani. Tajiri unaweza bishana na maskini kweli? Haiwezekani. Mpaka uvumilie tu. Uombe Mungu.
Wafanyikazi wa kampuni hii wanashauriwa kuvalia nguo maalum za kujikinga, kwani kutovalia nguo hizi na kufanya kazi kwa zile zao za kawaida kunayatia maisha yao na hata ya familia zao hatarini.
If you take clothes that are contaminated and your body that is contaminated to your house, you'll kill your family.
Kampuni yoyote kabla ya kuanzishwa, sharti utathmini ufanywe ili kung'amua endapo itakuwa na athari zozote kwa afya ya binadamu na ikiwa itayaathiri mazingira pia.
You understand every plant before it undergoes the process of operations is supposed to be undergo the environmental impact assessment.
And this assessment encompasses all aspects, be it human, be it environmental, be it workers' safety, everything.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kampuni sawa na hii inafaa kutekeleza operesheni zake kilomita 50 na zaidi kutoka kwa makazi ya binadamu.
To be able to run a plant such as that one, World Health Organization says that you should be at least 50 kilometers away from any habitation.
Lakini hapa mambo ni kinyume, kwani ni chini ya sentimita tu inayotenganisha kuta za kampuni na majengo wanaoishi wakazi wa Rurii. Wenyeji wa Rurii wanapozidi kusononeka kwa kushangaa endapo madhara zaidi yatashuhudiwa siku za usoni, maswali sasa yanaibuka. Je, kuna sumu kwa uchafu huu? Na ikiwa kuna sumu, ni sumu ya aina gani na madhara yake ni yapi kwa maisha ya binadamu? Kinachosalia ni kuona endapo shirika la kuhifadhi mazingira nchini NEMA litachukua hatua na kuwasaidia wakazi wanaoendelea kukata tamaa. Ahmed Ibrahim, makala ya Dakuzi, Reuben FM.